La Zanzibar Leo. Gazeti la Zanzibar Leo linasema Manyanya asema fanyeni tafiti zenye tija, Tanzania kufungua ubalozi Korea. Dr. Shein azipongeza Cuba na Oman. Majaliwa awapa wakati mgumu MADC na MADEDI. Na kuna tangazo hapa miaka 53 ya mapinduzi ya Zanzibar. Okay, tutaona hiyo baadaye. Gazeti la Majira. Gazeti la Majira yenyewe linasema malipo ya korosho, Majaliwa awasha moto, ataka jibu, ashangazwa wakulima wa kucheleweshewa malipo yao. Auawa katika ugomvi wa soda, mwenye soda amchoma kisu, wote wafanyakazi wa ZZ. ACT kuzindua kampeni Desemba 31 bara Zanzibar. Mlinzi kampuni ya kifaru ajeruhi mwanafunzi kwa risasi kichwani. Korea atoa dola 50,000 kwa waathirika Kagera. Ambapo sasa tunashika gazeti la Habari Leo. Nyoka wa maajabu afa na mtu wake. Habari hii inaendelea ukurasa wa pili katika gazeti hili, ambako hatutavumilia waliofaulu la saba kukaa nyumbani, asema Waziri Mkuu Majaliwa. Polisi wa mwagwa Kilosa kukomesha mauaji. Na kifo bwawani, sakata la mtoto wa miaka 12 aliyekufa wakati akiogelea katika bwawa la Mount Meru mjini Arusha limechukua sura mpya. Gazeti la Mtanzania, Ridhiwani Kikwete ainyoshea kidole serikali ya JPM, auawa akigombea soda. Na kuna habari picha ikionyesha mfanyabiashara maarufu wa Dar es Salaam Ndama Shaban Huseni maarufu kama PDG Ndama mtoto wa ng'ombe, katikati akiwa chini ya ulinzi mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam jana alipofikishwa kwa kesi mbalimbali zinazomkabili ikiwamo ya utakatishaji wa fedha. Bukuku azikwa Dodoma, mbunge Nyalandu amlilia. Kiongozi wa walinzi CUF Zanzibar afukuzwa. Gazeti la Jambo Leo, wapinzani walia na mambo manne, wadai hawatasahau katika historia ya 2016, wakwazwa kuzuiwa mikutano na maandamano. Zitto akiri ACT kudaiwa milioni 300, wazee wasema wanaompinga JPM wanapoteza muda. Aliyechomwa mkuki kinywani azungumza. Habari hiyo iko ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na habari picha ikionyesha askari wakimfunga pingu mmoja wa watu waliokuwa wakisherehekea Christmas katika ufukwe wa Koko ambaye alidaiwa kukaidi amri ya kuondoka eneo hilo baada ya kuhitimu saa 12 jioni kwa sababu za kiusalama. Sharifu amwombea JPM dua maalum. Huyu ni Sheikh Chifu Msofa Sharifu Majini. Waumini wamwibia askofu nyama ya wageni. Habari ipo ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Jambo Leo. Gazeti la Uhuru, Majaliwa kumweka kitimoto kigogo, amuua mwenzake wakigombea soda. Hatuna taarifa ya kukamatwa kwa makachero wetu Malawi. Hili ni gazeti la Uhuru ukurasa wake wa mbele, na habari picha ikimwonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisalimiana na mkurugenzi wa wilaya Nachingwea mkoa wa Lindi Bakari Mohamed alipowasili jana katika uwanja wa ndege wa Nachingwea kwa ajili ya kuanza ziara ya kikazi katika wilaya ya Ruangwa. Raia Mwema, Chadema hawataki ujinga, kumekucha. Kasi kubwa ya ukuaji wa chama hicho mtihani kwa Mbowe. Mwaka mmoja wizarani, Mwijage waziri anayehubiri mafanikio kabla ya ushahidi. Tukta iligeuzwa shamba la bibi, asema Dr. Msigwa. Sakata la wanafunzi hewa kuang'oa vigogo Mwanza. Halafu uchumi wa viwanda unapokuwa uchumi wa vimada hatari, ni habari inayoendelea mbele. Watakao staafu na Rais Magufuli imekula kwao. Hilo ni gazeti la Raia Mwema. Nageukia gazeti la Daily News ambalo ni mahususi kwa lugha ya Kiingereza. Nasema katika ukurasa wake wa mbele kwamba kampuni za simu ambazo hazijajisajili katika soko la mtaji la Dar es Salaam na zenye leseni za mawasiliano zilizotolewa zinatakiwa kujisajili haraka katika soko la hisa na dhamana kabla ya tarehe 31 ya mwezi huu wa Disemba. Onyo hilo limetolewa na Waziri wa Kazi, Usafiri na Mawasiliano Profesa Samani, Waziri wa Ujenzi, Usafiri na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa wakati alipokuwa anatoa onyo hilo kukiwa kumebaki siku 3 pekee. Zaidi ya shilingi trilioni 1 kuweka umeme wa katika maeneo ya vijijini na wakala wa kuweka umeme vijijini REA katika mpango huo ambao sasa ni wa awamu ya 3. Waziri Mkuu sasa ameagiza kwamba mifuko yote ya maendeleo ya mazao ya biashara ifungwe na uhakiki ufanywe kufuatia waziri wa kilimo na uvuvi Charles Tizeba kufunga mfuko wa maendeleo ya korosho kufuatia kugundua ubadhirifu mkubwa. Polisi ashikilia 12 kwa kutokana na vurugu zilizotokea pale Mikumi ambapo mtu mmoja alichomwa mkuki wa shingo. Wa sita washikiliwa kwa uvuvi haramu wilaya ya Ukerewe. Na nchi ya Korea yatoa milioni 108 kwa ajili ya ukarabati wa miundombinu huko mkoani Kagera kufuatia tetemeko la ardhi. Tunageukia kurasa za mwisho za gazeti hili ambako ni upande wa michezo. Yanga yatafuta kuhuisha ama kufupisha tofauti yake na Simba ya pointi, ambapo leo itapambana na Ndanda, Simba ikiwa imeizidi Yanga kwa pointi 4. Kwa hiyo Yanga mchezo wa leo inawania kufupisha pengo hilo kwa kupata labda pointi 3 ili wabakie na tofauti ya pointi moja moja tu. Mbunge wa Ilemela Angela Mabula amewataka wadau wa michezo kuisaidia timu ya Pamba ambayo iko kwenye ligi daraja ya kwanza ili iweze kushinda na kuendelea madaraja ya juu kama ambavyo inavyoelezwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi kupenda michezo. Timu ya Azam FC ambayo ni mabingwa wa Kombe la Mapinduzi kwa mara mbili mfululizo wamethibitisha kushiriki mwaka huu katika shindano hilo litakalofanyika katika uwanja wa Amani na litaanza siku ya Ijumaa. Timu ya mpira ya Zama huko Kampala, Uganda, ambako inahisiwa watu 45 wamepoteza maisha kufuatia boti iliyokuwa inawapeleka wachezaji wa timu pamoja na mashabiki wao katika huko magharibi mwa Uganda kwenye mchezo wa kusherehekea sikukuu ya Christmas, ajali iliyotokea katika ziwa Albert. Haya, mchezo wa kubeti umeipatia mkazi wa Singida milioni 50. Naona kubeti kumeshika kasi, na hapa kuna habari picha ikimwonyesha mchezaji wa timu ya taifa kocha wa timu ya taifa ya mchezo wa cricket Kalile Mtula akimwelekeza mchezaji wa timu hiyo Nasra Nasolo jinsi ya kushika beti ile kwa ajili ya kufanya mazoezi kabla ya kuelekea kule nchini Thailand kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Gazeti la Habari Leo upande wa michezo linasema Yanga kufa na Ndanda leo, Faridi sasa kimeeleweka Tenerife. Ni mchezaji wa Azam ambaye ametarajiwa kuondoka nchini leo usiku kuelekea Hispania kujiunga na klabu ya Tenerife. Gazeti la Mtanzania upande wa michezo, Yanga kujiuliza kwa Ndanda leo, Joseph Omogo awapasha wasio na uwezo Simba, Rihanna achukizwa uhusiano wa Drake na J-Lo. Gazeti la Jambo Leo, kurasa wake wa michezo, Yanga yasaka kisasi kwa Ndanda FC leo uwanja wa Uhuru. Azam yajipanga kuhamishia nguvu Mapinduzi Cup. Ruvu Shooting yatishia nyau Simba Sports Club. Gazeti la Uhuru, Ngoma apewa mikoba Yanga, Scorpion Kick ambeba Mkhitaryan, kiungo Azam aula Hispania, dunia yamlilia George Michael. Gazeti la Raia Mwema ukurasa wa michezo, ukurasa wa mwisho ambao mahususi kwa michezo, natamani, hii ni makala inasema natamani Kiba na Diamond wasipatane. Gazeti la Majira upande wa michezo, tema mate tumchape ama za Yanga au Ndanda, Simba wanasubiri. Huyu ndio Henrik Mkhitaryan.
Unamjua au unamsikia? Haya, gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa michezo unasema Cannavaro ainyima ubingwa Simba, Guardiola aivulia kofia Chelsea, Teddy aomba ushirikiano ZFA Taifa, Chumbuni wapewa vifaa vya michezo. Na habari picha ikionyesha wanafunzi kutoka kisiwani Pemba wakionyesha umahiri wao kwenye mchezo wa judo katika uwanja wa Gombani. Tunageukia magazeti mahususi kwa michezo na burudani, na tunaanza na gazeti la Dimba. Gazeti la Dimba lenyewe linasema Yanga leo itaua mtu, yaishukia Ndanda FC na hasira zote, mashine zote zarejeshwa dimbani, mashabiki wamtaka mkata umeme, inyeshe mvua liwake jua, Simba inawaza ubingwa tu, Omogo awajaza upepo wachezaji, pengo la ajibu la zibwa Simba. Haya, kurasa wa mwisho wa gazeti hili imevuja, kumbe babu Ferguson anampa Mourinho siri za ushindi Man U. Conte achimba mkwara, tutapiga kila atakaye katiza mbele yetu. Bao la Giroud laipa rekodi Arsenal England. Haya, gazeti la Championi, Ajibu atusua Misri, beki matata wa Yanga amfuata, mkataba wa Mkude wakabidhiwa kwa wakala, mtaikoma Yanga leo. Vincent Busu aaga atimkia Senegal, Wenger amwagia sifa kibao Olivier Giroud, na Roma darasa kufanya show bure Karume leo. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, Wenger amwagia sifa Giroud, Mkhitaryan asema hili ni bao bora, na Mourinho amkaribisha Ferguson